Container freight stations.
Wakazi wa eneo la Bisil waliamkia mshtuko baada ya kupata punda wanne wamechinjwa na mabaki ya mizoga yao kutapakaa eneo walipochinjiwa. Punda hao wanaaminika kuwa waliibwa na baadaye kuchinjwa, huku mizoga yao ikitapakaa na ngozi, mikia na pua ikiwa haipatikani, huku wakazi wakishuku watu wanaojihusisha na ushirikina kama washukiwa wakuu wa kisa hicho. Kwa mujibu wa Daktari Brian Bett aliyewashauri wakazi, aliwasihi kujitahadharisha sana wanapokula nyama, haswa minofu iliyoandaliwa na sehemu za matumbo almaarufu mutura, kwa sababu inaweza kuwa hatari katika afya yao.
Kuta mapunda nne ambayo imechinjwa hapa, na watu ile ambayo amechinja anachinjwa kama watu ambayo yuko majini au mchawi, kwa sababu pande ya kushoto sasa iko pahali ambayo anawachwa ngozi, anawachwa masikio, anashukuliwa mapua mpaka mkea, na nyama leo haijashukuliwa.
Hatujaiona kitu kama hii, hatujaishuhudia. Mara mingi tunasikia inachinjwa, watu wanapeleka nyama sijui wapi, lakini leo tunashangaa ni ngozi tu na pua. Sio, ni uchawi, uchawi ya hali ya juu. Tunaomba usaidizi, tuchunguzwe watu hapa ambao wanaroga wale wengine.
Ni kitu inaniuma sana na nashindwa nitafanya nini. Kama kuna usaidizi inaweza patikana, naweza saidiwa tu.
Ni kama kuna demand ya ngozi, na kwa hivyo tunahimiza, na pia wale wafugaji ni vizuri kufuga mifugo wako, kufanya control, kufuga mifugo wako vizuri, kuhakikisha unawaweka nyumbani, unawaangalia, tusiwache wanatembea.
Maji kwa taarifa hiyo ndipo tunatamatisha taarifa zetu.